Mpenzi mtazamaji wa NIYOPALU TV, leo katika kipindi chetu pendwa kabisa cha Tujifunze kwa Pamoja, nikuletea kipindi hiki nami si mwingine bali ni Loveness Holka. Natumaini ni mzima kabisa wa afya. Leo katika kipindi cha Tujifunze kwa Pamoja nimewaleteni mada inayoitwa mbinu za kijana kujikwamua kiuchumi bila ya kutegemea ajira serikalini. Leo ninaenda kuelezea mbinu tatu ambazo kijana kama kijana anatakiwa azifuate ili aweze kujikwamua kiuchumi bila kutegemea ajira serikalini. Kwanza kabisa, kijana kama kijana anatakiwa atambue na anatakiwa pia aifanye ile elimu yake kuwa kama chanzo cha ajira. Hii hapa inakuwa vipi? Kuna vijana wengine anaweza akamaliza chuo akawa amekaa tu nyumbani akisubiri ajira. Katika kichwa chake amekuwa akiweka imani kuwa hichi nilichokisoma ni lazima niajiriwe serikalini ndo nikifanye, lakini kumbe inawezekana ile elimu aliyoipata chuoni anaweza kuifanya kuwa kama chanzo cha kumfanya ajiajiri mwenyewe bila kutegemea ajira serikalini. Kivipi? Yaani kwa mfano wewe umepata elimu ya ujasiriamali, unatakiwa uangalie katika jamii yako kuwa kitu gani ambacho hakipo na unahisi kuwa ukikiweka katika jamii yako atakipenda na unaweza kunufaika. Kwa hiyo unatakiwa uangalie nini kitu gani ambacho yani katika jamii yangu nahisi kuwa yani nikikiweka jamii yangu kitapendezwa nacho na watavutiwa pia. Pili, kijana kama kijana anatakiwa kuwa anaweza vipi yani kupata, unaweza vipi kijana kama kijana kupata mtaji? Maana kuna wengine anaweza akasema mimi kitu cha kufanya ninacho, lakini mtaji sina. Leo naenda kuambieni unaweza vipi kupata mtaji. Kitu cha kwanza unatakiwa usichague kazi. Kijana kama kijana, kama unataka ufanikiwe katika maisha yako, unatakiwa usichague nini? Usichague kazi. Unatakiwa yani, mtaani tunapoishi kuna vibarua vingi, kuna kazi nyingi. Unaenda unatafuta kibarua ambacho unaona hichi hapa kitaniingizia kipato na kitanifanya nipate mtaji wa kuanzisha biashara yangu. Ili ukipata huo mtaji baadaye utajiajiri wewe kama wewe. Pili, ubunifu unahitajika. Kuna mwingine anaweza akawa na hela lakini asiwe na ubunifu. Hii hapa inarudi kwenye pointi ile ya kwanza. Elimu yako uifanye kuwa chanzo cha ajira. Ubunifu. Unatakiwa uangalie pia katika jamii yako kitu gani ambacho hakipo. Yaani usiangalie ngoja nimwige fulani, hapana. Kitu ambacho ni hautofanana na mtu yoyote, biashara gani niifanye ambayo sitofanana na mtu yoyote na hicho kitu hakipo katika jamii yangu inayonizunguka, na ninahisi kuwa hichi kitu nikikipeleka katika jamii kinaweza kuniletea faida chanya na jamii kinaweza kuwaletea pia faida chanya, na hicho kitu kinaenda yani jamii wanaenda wanakipenda. Kwa hiyo nataka uangalie hivyo. Hivyo basi sina la ziada, nitakuwa yani nimemaliza pointi zangu tatu nilizowaambieni nitawaletea leo. Natumaini umenielewa. Niliyekuletea kipindi changu nami si mwingine bali ni Loveness Hulka. Usiache kutusearch katika mitandao ya kijamii Instagram, YouTube, Facebook. Unayasearch hapo unaweza kutupata NIYOPALU TV. Asanteni.